Naam, tupo katika manzuki nyingine ambayo pia tumekuja kufanya ukaguzi. Mizinga kama inavyoonekana hapa. Nyuki wanaingia na kutoka kutafuta chakula chao ili waweze kutengeneza asali. Tazama vizuri, nyuki wenyewe ndio hao wanaingia kwenye mzinga watengeneze chakula. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, tupo na rafiki yangu hapa, tunafanya ukaguzi. Nadhani endelea kufurahia video yetu ya shamba la nyuki Nzega. Mtazamaji wa shamba letu la nyuki Nzega, tupo na rafiki yangu hapa, tumekuja kukagua kwenye manzuki ya pili ambayo pia ina mizinga kama inavyoonekana hapo juu. Kuna mizinga ya kutosha na yote ina nyuki. Nyuki wanaingia na kutoka kama kawaida. Ni sehemu nzuri kwa ajili ya kujifunza masuala ya ufugaji wa nyuki. Rafiki yangu hapa ametoka mbali sana. Ametoka mbali sana kuja kujifunza ufugaji wa nyuki. Yaani nimefurahi mno kutembelewa na rafiki yangu kutoka Rwanda. Anaweza akaongea mawili matatu. Karibu rafiki yangu.
Asante, asante sana. Na mimi nafurahi sana, nafurahi kuona wafugaji nyuki wenzangu wa Tanzania. Mimi nilikuwa nafikiri ya kwamba wafugaji nyuki wapo Rwanda tu, alafu nimewaona wafugaji nyuki hapa Tanzania Tabora, na ndio wataalamu sana, sababu niliweza kuongezeka akili kufuatana na mazoezi niliyopata kupewa nao. Sasa mimi nafurahi sana kuona manzuki wanawezeka namna ya hivi. Sisi kwetu Rwanda hatukuwa tunazoea kuwezeka kama hivi na mamizinga ya modo kama hivi hatukuwa tunaizoea, lakini labda kuna wenyewe wamekwisha kujua, lakini na mimi niliweza kutembea hapa Tanzania Tabora kuona modo ya hivi na kujifunza namna ya kuitengeneza, namna ya kuwezeka, namna ya kulina asali, namna ya kutengeneza product zote zinaotoka katika mazao ya nyuki. Sasa namfurahia mwenzangu mpenzi Cosmos kunionyesha vyote, kuniambia vyote, akanipatia mazoezi mema. Nafurahi sana hivi nikirudi kwetu na mimi nitakuwa mtu mwingine mfugaji wa nyuki kama kawaida.
Asante sana, karibu sana Tanzania.
Nashukuru pia, naona huku kuna eneo kubwa kubwa sana kuzidia ya kwetu. Nafurahia eneo hii, eneo yote ya ufugaji wa nyuki ya huku. Ni ikiwezekana kama Mungu anapenda nitakurudilia pia nione nione eneo na mimi nipatie kwanza kidogo sehemu nitatia ufugo wa nyuki nijenge banda, sababu niliona na modo ya kujenga banda sehemu dogo ukafuga mizinga nyingi.
Karibu sana. Nyingi. Karibu sana.
Asante, asanteni sana,
Tutaendelea kufundishana zaidi.
asanteni sana, Mungu akubariki.
Asante.